Naam, habari Tanzania, habari Afrika Mashariki, habari duniani kote. Sauti unayoisikia ni ya Simon Mzwanda. Ama leo tumekuja mbele yako, tumepata taarifa kupitia vyombo vyetu ama vyanzo vyetu vya habari kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Taarifa hiyo inahusu wana diaspora kutokea katika taifa la Uingereza na baadhi yao kutokea katika taifa la Marekani. Habari iliyotufikia ni kwamba baadhi ya wanadiaspora wa Tanzania diaspora ambao wanaishi katika taifa la Uingereza na Marekani ni kikundi ama vikundi hivi vya kitabibu ama madaktari walifanya mkutano wiki iliyopita na mtoa habari wetu alituhabarisha wamepanga katika mkutano huo ajenda kubwa ilikuwa ni kuihujumu Tanzania kupitia vyombo viwili vikubwa vya habari ambavyo kimoja ni BBC na kingine ni chombo cha Al Jazeera, na huku wakitaka kwenda kuelezea masikitiko yao na kupingana na kile ambacho serikali ya Tanzania inaendelea kukifanya dhidi ya gonjwa la Uviko 19. TanAfrica ilianzisha uchunguzi wa haraka kwanza kutaka kujua ni wakina nani ambao wameshiriki katika mkutano huo, lakini pili kutaka kujua ni wakina nani ambao wamewafadhili watu hawa wa Kitanzania ama diaspora hawa wa Tanzania wanaoishi katika mataifa haya mawili, na hatimaye majina ya walioshiriki katika mkutano huo tumeyapata, na wanaowafadhili na lengo la kuwafadhili tumeshalifahamu, na bado sasa hivi tunajaribu kuwasiliana na mamlaka husika katika kuhakikisha kwamba hili linalotaka kufanyika halifanyiki. Ama kwa hakika tunapenda pia kuchukua fursa hii kuwapongeza madaktari wa Kitanzania ambao wamepambana na wametambua taifa la Tanzania liko vitani. Jambo jingine ni uzalendo wao ambao wameuonyesha kulisimamia taifa vyema na kuwasaidia Watanzania. Ninaamini ya kwamba kazi yao inaonekana. Dunia kupitia vyombo mbalimbali vya habari vinatambua mchango mkubwa wa taifa la Tanzania katika idara ya afya. Mwisho, tunapenda kutoa angalizo. Kabla hatujayatoa majina ya Watanzania hawa wanaoishi nchini Marekani na Uingereza wenye kikundi hiki cha madaktari ambao wanataka kwenda katika vyombo hivi vikubwa vya habari na kulichafua jina la Tanzania, tunawaomba na kuwasihi waache mara moja mpango huo mchafu dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TanAfrica itaendelea na bado inaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu sana na yanayoendelea katika makundi haya, na kama ambavyo tumeweza kuahidi hapo awali ni kwamba kulinda taifa la Tanzania ni haki ya kila Mtanzania, na maadui zetu nao wako kila pahali wakihakikisha wanatumia baadhi ya Watanzania wasiokuwa wazalendo katika kuichafua taswira ama picha ya taifa la Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti inayonguruma ni Simon Mzwanda.